Azam FC imeendelea kuwa na mwendelezo mbaya katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa katika hatua za awali kwa miaka kadhaa sasa. So far inaelezwa kwamba Azam FC kuna tatizo ambalo pengine wao wenyewe hawajalifahamu au ni vipi. Ukiangalia uwekezaji ambao unafanywa katika klabu ya Azam ni uwekezaji mkubwa. Naweza nikasema ni the same ambavyo wanawekeza Yanga pamoja na Simba pamoja na Singida, lakini vilabu hivi vingine vimekuwa vikifanya vizuri na vikienda hatua zinazofuata, lakini Azam imekuwa ni vice versa, ama imekuwa ni kinyume chake kutokana na kufungwa katika hatua za awali. Yani hawaendi mbele hata siku moja. Usajili ambao wanafanya ni usajili wa mamilioni ya shilingi, lakini wanaishia kucheza tu katika ligi ya hapa ndani. Lakini ligi ya hapa ndani inaonekana kwamba ni ligi ambayo ni ya timu mbili tu ambazo ni Simba na Yanga. Asipochukua Simba atachukua Yanga. Mara ya mwisho Azam kuchukua ubingwa ilikuwa ni mwaka 2013 kama sikosei. Alichukua ubingwa, lakini kutokea hapo hakuna timu nyingine zaidi ya Simba na Yanga wakipokezana kuchukua kijiti hicho cha ubingwa wa Premier League, ya Tanzania Premier League. So Azam wanatakiwa kujitafakari kutokana na hili ambalo linaendelea. Wanasajili kwa nguvu kubwa, wanafanya mazoezi, wana miundombinu bora, wana wachezaji bora, lakini hawana mwendelezo mzuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini timu kubwa inabidi ishiriki katika ligi ya mabingwa Afrika na kuweza kuonyesha ukubwa wake kama vile ambavyo Simba, Yanga zimekuwa zikionyesha ukubwa wake. Yanga hivi karibuni imekuwa na mwendelezo mzuri mpaka kuingia fainali ya kombe la shirikisho la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Simba ikiishia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafikiri tatizo ni nini katika klabu ya Azam kuweza kutofikia malengo ya kuingia katika hatua za mbele katika ligi ya mabingwa Afrika? Drop your comment. Mimi naitwa Sponsor. Bye bye.